Na mtazamaji, sasa tunageukia habari za michezo ambapo timu ya Stalione FC imemenyana na timu ya Burdani FC katika fainali ya michuano ya soka kaunti ya Vihiga katika uwanja wa Ivona. Ni katika hafla hiyo ambapo washikadau wa mchezo huo wamesema mchezo wa kandanda umesaidia pakubwa kupungua kwa visa vya ugaidi na utumiaji wa dawa za kulevya kaunti ya Vihiga. Mwenyekiti wa timu ya Burudani FC Edward Migalane amedokeza kushiriki uchaguzi ujao wa FKF kama mwenyekiti wa tawi la kaunti ya Vihiga.
Last time tukikuwa hapa hivi ilikuwa ligi.
Pale Shisanya cheza ndefu kumtafuta Hilary.
Hiyo ligi tulimaliza last weekend, tukaonelea wiki hii ikuwe ya FA ili tuweke hizi timu zikuwe in ya competition.
Hilary jaribu kimbia, unakuwa mwingi unauzidi maarifa, inakuwa ni goal kick kwa faida ya mwana Staliano. Kuja kucheza ni Clinton,
Kwa hizi timu zote tulikuwa timu nane ambazo zilikuwa zina compete.
golikipa ambaye anakidva kainua mikono hapa, bodi ikiwa ni kipa KFC akiinua na wazito na bwana leo katika kazi yake tu tena akiwasaidia wana Staliano.
So tukaweza kuenda kwa knockouts hadi tukafika kwa semifinals. So siku ya leo ni siku ya finali between timu mbili ambayo ni Staliano na Burdan FC. Hizi teams ya kwanza ni hapa Chavakali, ingine toka from West Sabatia.
Sikiza Ngarambe, mpira wa kurusha kwa faida ya mwana Staliano.
So venye tumeweza kuweka mchezo huu katika muda huu mchache, tumeweza kuona ya kwamba community yetu saa hii kwa villages na hii kaunti yetu visa vya ugaidi kidogo, madawa ya kulevya imeweza kupunguka kwa asilimia kubwa sana.
Mechi haijatulia, watu wanaogopeana. Sikiza pale, ninakubali, anakosa hatari, lakini anakuwa mengi. Itakuwa
So mi ningependa tu kuomba kila mmoja, wachezaji wote wajiweka pamoja, tukuje, kama mtu anajua kucheza ball waingie ground.
ni goal kick. Anaitwa Nyonya Lyman anasema ni goal kick. Cheza na TV Media hautakosa kurambe hii ikiwa live Mimi ni Clinton Ojambo aka mshambulizi, nina mwenzangu hapa
Jambo langu kuu ni kwamba tumekuja hapa kusimama na vijana wetu, mambo ya madawa za kulevya, mambo mengi, vijana kukua mawezi, kukua magaidi. Tumeamua leo tukuje hapa tuwasupport, tusikie mambo yao, tuongee na hao kupitia mchezo wa kandanda.
mwite MC atakuwa anakwenda haya, wanamwambia enda hapo nje kiasi.
Okay, I just want to urge the national government, the county government of Vihiga County to support these young people for the talents.
Kanuni za soka, kanuni za soka inakuwa ikabu.
They nurture them because we have many young people who have talents, but they don't get support.
Acheza ndefu, kichwa kinaita.
Right now, for example, in Vihiga County, we are lacking a stadium.
Tukiwa tumecheza dakika 5 sekunde 11, mpira ni wa kurusha kwa faida ya mwana Burdan, anakuja kurusha,
We don't have a stadium. These young people have to come to school playgrounds to play their football. Yet we have national government, we have county government that they are supposed to work together and give us as Vihiga County a stadium whereby young people can meet there, can do their football there, can have races there, all activities that pertain the stadiums.
anakuja kurusha na wa kurusha kwa faida ya mwana Staliano. Anachukua mikoba na mkabidhi mwenzako MC Gabriel. Yeah, bila shaka tuko ndani ya KTV. Tukakumbusha tu kwamba ni Lunga Cup second leg.
We have young people who come from Western who are football-minded people.
Timu ikiwa
When we nurture them, we can take them to greater heights.
Kulingana na sisi vile tumeweka manifesto yetu, tunataka tuinue mpira kutoka mashinani kabisa, kutoka chini, kwa sababu hii ndio nguzo ya timu zetu za hapa ambazo zinaweza kukuza talanta ya watoto vile inatakiwa.
Pisa mgongoni Stanley inakataa ni Burdan Hilary
Hata mara moja. Serious? Haijafika huko. Timu gani? Wako advantage, angalia hii. Staliano.